Italinganishwa na dredging na kuchimba, tuone ipi ina thamani ndogo kuweza kuleta matumizi yaliyo sahihi katika sekta ya bandari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nampongeza sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa reli ya kisasa, kwa ujenzi mkubwa unaoendelea ambao kidunia ni nchi mbili tu ndo zinaweza kutekeleza mradi mkubwa kama huu wa reli nchini Tanzania. Ni China na Saudi Arabia peke yake ndo zinaweza kutekeleza mradi huu ambao ukikamilika kilomita zake 4700. Hakika Daktari Samia Suluhu Hassan, mama wa Kizimkazi, ambao walimchukulia poa, aisee, wakae kisawasawa. Inabidi tu wazoee kwamba Daktari Samia Suluhu Hassan mambo yake si ya kitoto. Hakika China anashindana na China kuwa na mradi mkubwa kama huu, anashindana na Saudi Arabia kuwa na mradi mkubwa kama huu. Hakika ni mageuzi makubwa katika sekta ya uchukuzi na usafirishaji. Naomba kumalizia, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nizungumzie viwanja vya ndege. Naomba nikizungumzia kiwanja cha ndege cha Msalato. Kiwanja cha ndege kinajengwa. Ombi langu ni kuhakikisha hatukifanyi kikawa kama kiwanja cha ndege cha Dar es Salaam, hakiwi vingungutulized. Lazima tuweke miundombinu inayoendana na kiwanja cha ndege cha kimataifa. Ni lazima kuwe na land use plan nzuri kuzunguka Msalato Airport, kwa maana ya mahoteli, kwa maana ya business centers, kwa maana ya mambo mengi, ili kuendana na kiwanja cha ndege cha kimataifa. Hatuhitaji Msalato Airport iwe vingungutulized. Tunahitaji Msalato Airport iwe airport ya mfano ya kimataifa. Tujifunze kutokana na makosa ya kiwanja cha ndege kingine cha kimataifa ambacho tunacho nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nimalize kwa kusema kwamba design ya kiwanja cha ndege cha Msalato kinazungumzia kubeba passenger 1,500,000 kwa mwaka, wakati kiwanja ambacho kipo sasa hivi tunazungumzia passenger 150,000 mpaka 250,000 kwa mwaka. Maana yake lazima kuweka mikakati ya namna gani tutaongeza capacity ya passenger hao kwa kuattract more investors mjini Dodoma, kwa kuattract vivutio zaidi mjini Dodoma, ili kiwanja cha ndege kile kiweze kuingiza kwa idadi hiyo ya passenger kwa kuritani mapato ambayo yatawekezwa pale. Na baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mwenyekiti, moyo wangu umejawa na shukurani. Hongera sana Profesa Makame Mbarawa, hongera sana Daktari Samia Suluhu Hassan, hongera sana Kadogosa kwa kazi kubwa kwenye miundombinu yetu ya reli.
Asante sana,
Mmeupiga mwingi, big up, big up sana. Asante sana.
asante sana,
Naunga mkono hoja 105%.
asante sana Mheshimiwa Injinia Mwanaisha. Nilimtaja Mheshimiwa.